People say I'm mad. My mother thinks I'm out of my mind. My father calls me crazy.
Yes. Kafengo.
Yes.
Don't tell me umeanza maandamano tena. Don't tell me ni maandamano.
No, teacher.
Why are you wearing a sack? Kafengo, you are so unlucky in this life. Yani, you have started being sacked and you are unemployed.
E dey smoke igbo.
No, mwalimu.
Eh?
No.
Mbona umevaa gunia?
I was caught speaking in vernacular.
Yes. I knew it. I knew it. That is one of the greatest sins that you could have failed. You couldn't fail to commit. I knew. I knew there will come a time you'll commit that sin. I knew it.
Yes.
I knew it. Na mimi ndio ni introduce this thing. I knew I wanted to capture you. Yeah?
Yes.
I knew it. Imeandikwa aje?
I am a fool, I can't speak in English.
Oh, sema kwa nguvu, kwani sisi ndio tumeshindwa kuongea Kiingereza?
I am a fool, I can't speak in English.
Yes, you are a fool.
God have mercy upon us.
You are a fool.
Yes.
Huwezi ongea Kiingereza kwa sababu wakati watoto wengine back in primary school walikuwa wanasoma storybooks, The Ghost of the Gabatula na story and other stories.
Yes.
Yes, na kujifunza kuongea Kiingereza.
Yes.
Wewe kazi yako ilikuwa ni kubebwa na kondoo, kubebwa na punda na kuiba maavocado ya wenyewe kwa shamba za wenyewe. True or false?
True, mwalimu.
Right. Na kama vile Waswahili walisema ya kwamba unga inatoka kwa ugali na mahindi inatoka kwa ugali. Yes, you are just like your father. Your father had the same same problems back when we were in school. Your father couldn't even construct a sentence. Alikuwa anakosea mpaka his name kwa exam.
Yes.
He couldn't even say my names are. Yeah, alikuwa anasema my name si wasn't.
Wasn't.
Your father. Your father. Your own father.
Yes.
Do you know that?
Yes.
Na hii ndio shida ambayo sisi tunajiletea. Na nimesikia hata mwalimu wa Kiswahili akisema ati hata Kiswahili unapata zero. Kafengo, surely, how can you get a zero in Kiswahili yenye unaongea kila siku? Kiswahili, kwani wewe unataka kukuwa mzungu?
E dey smoke igbo.
Eh?
No.
Mpaka agriculture unapata hii agriculture. Na si wewe umelelewa na jembe? Ulianza kushika jembe lini?
Kabla sijazaliwa.
Yes. Ulianza kushika jembe that early. Na unashindwa na agriculture. Kushika, you have grown surrounded by hoes in your life.
Chai!
Na agriculture unapata hii. Unapata hii. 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 Na unataka sisi tukae chini we assume that everything is okay. It's okay. Do you know sahi mtoto, my grandchild, ambaye my son mwenye ako Australia, her daughter ako ni sahi ameanza kutembea.
Yes.
Do you know he can speak a fluent English more than you?
Yes.
Do you know that?
True.
Hata ajui, he don't know Kiswahili. She speaks in English. All my grandchildren, ukikuja huko unaweza sema ukikuja kwangu wakati watoto wangu wako huko, my grandchildren, unaweza sema that is a group of school.
Yes. Yes.
Yeah?
Yes.
Sio kama kwenu ambao mnaongea vernacular. Unanielewa?
Yes.
Nani amekwambia ukae hapa?
Language teacher.
Yeah. I'm going, si ni Madam Irene?
Yes.
I'm going to help her. I'm going to help her deal with you because I'm the one who came out with this idea and I wanted to capture you. And your first punishment, nataka uangalie ile kamera.
Yes.
In English, tell them to subscribe to Mr.
Yes. Yes.
KK mwenyewe YouTube channel, your teacher's YouTube channel. Sema hivyo.
Subscribe to Mwalimu's YouTube channel.
Speak in English vizuri, waambie subscribe to Mr. KK mwenyewe YouTube channel. Haraka.
Subscribe to Mwalimu's YouTube channel. Mr. KK mwenyewe. Ndio asiniue.
Yes, and yeah, twende sasa kwa ofisi nikakuue. Anza kusema I am a fool, I can't speak English. Twende.
Mwalimu, lakini si unisamehe. I will change.
Kuna unasamehewa nini?
I will change.
Unasamehewa nini? Do you think utaenda kuomba kazi na hiyo vernacular yako?
No.
Unafikiria hiyo vernacular yako itakusaidia?
No.
Kwanza, why were you speaking in vernacular?
Nilikuwa naimba mwalimu, si kuongea.
Unataka kukuwa msanii? Unataka kukuwa Justin Bieber?
No.
Yeah?
No.
Unataka kukuwa Justin Bieber, Kafengo, eh?
No.
Tuenda kwa ofisi. Hebu anza kusema I am a fool.
I'm a fool, I can't speak in English.
Sema kwa nguvu.
I'm a fool, I can't speak in English.
Sema I am a fool, I can't speak in English.
Mniombee.
I'm a fool, I can't speak in English.
Yes, you are a fool,
I'm
I'm a
Kafengo.
going through a lot of problems.
Let's go to the office. Twende kwa ofisi.
Na ni mimi nilijiletea.